Picha muitoe hapo, msimweke kwa
Toeni picha. Ilete huku.
Twende kule, mliokuwepo kule. Oa huku njoo.
Iangalie watu waione.
Jamani, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Poleni wafiwa wote, ndugu jamaa na marafiki, na kwa sababu tuko nje ya muda, naomba twende tukaimbe wote, tushirikiane kwa ajili ya kufanya ibada. Tukaimbe nyimbo za tenzi za rohoni namba 9, cha kutumaini sina, na kisha tutafungua ibada yetu kwa maombi. Kama kuna waimbaji basi wanaweza wakasimama tukashirikiana wote kwa ajili ya kuimba. Cha kutumaini sina,
Ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha, kwake Yesu nasimama. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Damu
yake na sadaka Tosha, Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Kwake njia njia
Yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndiyo nanga.
kwake
Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
niki
Itwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake.
kwake
Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
kwake.
Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Karibu mchungaji kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya ibada fupi.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, tumekusanyika mahali hapa si kwa furaha, ni kwa huzuni, lakini ni katika mapenzi yako Bwana. Baba wa mbinguni, Mungu uliye mwema, tunaikabidhi ibada hii mikononi mwako Mungu. Tunaomba amani yako na faraja yako iwe pamoja nasi. Asante kwa ajili ya mtumishi wako ambaye Mungu anatuongoza katika ibada hii. Tunakuhitaji wewe Mungu, kawe faraja kwetu, maana wewe ndiye uliyetoa na sasa umetoa, jina lako lihimidiwe. Tunakurudishia sifa na utukufu. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Naomba niwasalimie kupitia jina la Yesu. Lakini pia niwape pole kwa ajili ya ndugu yetu ambaye amemaliza safari yake. Bwana apewe sifa. Majina yangu ninaitwa Justin Sedekia, ni mchungaji kutoka kanisa la FPCT hapo Kinyamwezi, jirani na ofisi za serikali ya mtaa. Haleluya.
Amen.
Na tuko hapa kwa ajili ya ibada fupi ya kumwaga ndugu yetu ambaye amemaliza safari yake hapa duniani. Na najua kwamba kulikuwa na mambo mengi na tuko nje ya wakati kwa sababu ndugu zetu wanategemea kusafiri kwa ajili ya kwenda kumuhifadhi ndugu yetu huko wanakoelekea. Kwa hiyo sitakuwa na maneno mengi, nataka tuzungumze kwa ufupi ili tuweze kumshukuru Mungu kwa pamoja, lakini pia tuweze kuombea safari ya kuelekea mkoani huko wanakoelekea. Haleluya.
Amen.
Naomba nizungumze ujumbe wangu wa jioni ya leo, tabia tatu za marehemu. Haleluya. Neno hili ninapolizungumza, ndugu yetu hapa yeye hajui chochote. Kwa hiyo ujumbe huu ni kwa ajili yako wewe ambaye upo hai. Na nataka nizungumze kwa ajili ya wewe unayenisikia, tabia tatu za marehemu. Haleluya. Nataka nizungumze kwamba katika kitabu kile cha Mhubiri, Mhubiri 9 mstari ule wa 5. Mhubiri 9 mstari wa 5, maandiko yanasema, kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesahauliwa kabisa. Narudia tena, samahani. Mhubiri 9 mstari ule wa 5, kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu Hawajui neno lolote wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesahauliwa. Haleluya. Huyu ni mwandishi, ni mhubiri ambaye anazungumzia juu ya maisha ya wanadamu ambayo tunaishi hapa duniani. Lakini anazungumza moja ya sifa ya marehemu ya kwamba marehemu huwa hajui chochote. Lakini sisi tulio hai tunajua kuna kufa, lakini aliyekufa hajui kwamba kuna kufa, kwa maana ya kwamba marehemu amepoteza kumbukumbu. Na ujumbe huu ninapouzungumza ni kwamba huyu ndugu yetu yeye hajui kinachoendelea. Na ujumbe huu ni kwa ajili yako wewe ambaye unajua ya kwamba utakufa. Haleluya. Na kwa sababu unajua ya kwamba utakufa, Mungu anakutaka kwamba wewe ambaye bado uko hai, anakutaka utengeneze maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Marehemu yoyote hajui lolote kwa mujibu wa andiko hili. Hata ungemwambia okoka, hapa alipo huyu kijana ukimwambia okoka, kwa sababu yeye ni marehemu, hajui chochote. Na jioni ya leo nataka kuzungumza ya kwamba katikati yetu wakati mwingine tunatembea na watu ambao ni marehemu, ingawa wanatembea lakini tayari ni marehemu. Haleluya. Bahati mbaya ni kwamba hata ukiambiwa kwamba Yesu anakupenda, haujui kwamba Yesu anakupenda. Hii ni ishara inayoonyesha ya kwamba wewe ni marehemu ingawa unatembea. Jamani, tuko pamoja? Lakini sifa nyingine ya pili ya marehemu, marehemu huwa hawana kumbukumbu, huwa hawajui chochote, kwa mujibu wa maandiko ambayo tunasoma kwamba marehemu wote hawana kumbukumbu, hawajui chochote, hawakumbuki chochote, hata akitendewa hawezi kujua. Huyu ndugu yetu hata kama tungetenda jambo lolote hawezi kujua kwa sababu tayari ni marehemu. Nataka kuzungumza na mtu unayenisikia jioni ya leo kwamba marehemu anayezungumzwa kwenye maandiko haya, huyu ni mhubiri alikuwa anazungumzia juu ya watu waliokufa. Lakini nataka kulileta hili neno kwako wewe unayenisikia leo kwamba hili neno linapokuja usipolifanyia kazi, maana yake ni kwamba wewe ni marehemu mtarajiwa. Haleluya. Jamani, haleluya. Kama huwezi kujua chochote kinachohusu ulimwengu wa roho, habari za Yesu, maana yake wewe ni marehemu mtarajiwa ingawa unatembea. Ukiambiwa kuokoka hujui chochote. Ukiambiwa Yesu anakupenda haujui chochote. Sasa kwa habari ya mambo ya rohoni, wewe ni mtu ambaye unakuwa ni mtu uliyekufa usiyejua mambo yoyote ya kiroho. Lakini Biblia inasema ya kwamba kila mwenye pumzi amsifu Bwana. Haleluya. Kila mwenye pumzi. Kwa lugha nyingine, kuna watu ni hai katika mambo ya kimwili, lakini kwenye mambo ya rohoni wamekufa. Na Mungu anataka wanaomsifu ni watu wenye uhai kiroho na kimwili. Kwa sababu ndani ya mwili tunapaswa kumsifu Mungu, na katika ulimwengu wa roho pia tunatakiwa kumwinua Mungu. Ndio maana anasema kila mwenye pumzi, kila mwenye uhai amsifu Mungu. Kwa lugha nyingine ni kwamba kama hujui mambo yoyote ya kimungu, nachelea kusema kwamba wewe ni marehemu ambaye unatembea. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Marehemu akitendewa chochote hawezi kujua. Na inawezekana upo katikati yetu ili ujue kwamba kuna sifa za marehemu. Sio marehemu tu huyu. Inawezekana unatembea wewe ni marehemu. Mtu yeyote anayetendewa jambo asiyetoa hata shukurani, manake hajui kama ametendewa wema. Kama Mungu amekulinda na hujui kama Mungu amekulinda, manake wewe ni marehemu. Lakini kama unajua Mungu amekulinda, manake ndani yako kuna uhai. Haleluya. Lakini sifa ya mwisho, marehemu huwa pia wakikaa pamoja huwa hawawezi kuzungumza. Hata ukiwakuta mochwari, ni kawaida ya marehemu kuto kuongea. Jamani, tuko pamoja? Najua naongea neno gumu sana, lakini utanielewa. Nataka kuzungumza nini? Kwa mtu unayenisikia jioni ya leo, nataka nikukumbushe kwamba maisha tuliyo nayo Tunahitaji kutengeneza. Hata kama tunaonekana tunatembea, lakini Mungu akikutazama anakuona umepungukiwa. Tuko pamoja? Injili hii ninapoileta kwako, huyu ndugu yetu kama ninavyozungumza ni kwamba yeye hajui kinachoendelea, lakini wewe unayenisikia jioni ya leo ni kwamba unatakiwa kubadilisha maisha yako, unatakiwa kubadilisha mwenendo wako, ukijua kabisa kwamba njia zako haziko sawa, mwenendo wako hauko salama, unahitaji kutengeneza maisha yako ili uondoke kwenye ule umarehemu.